Matukio ambayo yako mbele yetu kwa sasa ni mawili, yako matatu, lakini nitazungumzia sana sana mawili, ambako tukio la kwanza litafanyika tarehe 2 mwezi wa 7, ina maana mwezi ujao, na hili tukio litafanyika kule Mwanza. Hii ni tukio kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo itakuwa ni semina maalum kwa ajili ya vijana na mabinti wote. Kwa hiyo niseme kwamba semina hii itafanyika katika chuo cha afya Tandabui na hakutakuwa na kiingilio, kwa maana ni bure kabisa, bure kabisa, hakuna kiingilio chochote. So wale wa vijana wote wa Mwanza, vijana wote wa mkoa wa Mara, vijana wote wa mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kagera, yani mikoa yote karibu na Mwanza, ukanda wa ziwa wote, tutakutana tarehe 2 mwezi wa 7 pale katika chuo cha afya Tandabui.
Yaani ukanda wa ziwa wote.
Na tutatoa elimu ya malezi kwa ajili ya vijana wetu wa kike na wa kiume, namna gani ya kujisimamia, elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali, elimu ya maadili, ya mahusiano. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tutavifundisha pale.
Okay.
So mimi nitoe wito kwa wazazi kuwaruhusu watoto au watoto wao, kwa maana ya vijana hao, kwenda kushiriki hiyo semina.
Okay.
Na semina ya pili ambayo tutaifanya itakuwa ni malezi session 3, season 3. Hii malezi season 3 itafanyika hapa Dar es Salaam. Kwa maana tulishafanya season 1, season 2, hii ni season 3. Itafanyika pale ukumbi wa City Mall na itakuwa tarehe 23 mwezi wa 7. Hii ni kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya walezi na walezi watarajiwa au wazazi watarajiwa. Kwa maana kwamba kama mtu ameshafika miaka 17, 18, maana yake huyo ni mzazi mtarajiwa.
Mzazi mtarajiwa.
Kwa hiyo tunawaalika pia na hao. Hii yes, kama Happiness.
Kama Happiness hapo.
Ya hii itakuwa na kiingilio, lakini haitakuwa fedha kubwa, itakuwa ni 20,000 tu.
Okay.
Ya itakuwa ni 20,000 tu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wote waweze kushiriki. Tutatoa elimu pale, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na bites na walimu watakuwepo wengi kufundisha kutoka sehemu mbalimbali, walimu wakubwa tu ambao sitawataja sana kwa sababu bado hatujafikia confirmation nao, lakini wengine wamesha confirm ni wakubwa tu watakuwepo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tujiandae kama wazazi na wazazi watarajiwa, tujiruhusu wenyewe, maana sisi hatuna mtu wa kuturuhusu.
Kabisa.
Kwa hiyo mume amruhusu mke, mke amruhusu mume. Ehe, kwa hiyo tujiruhusu wenyewe tuweze kushiriki ili tupate hii elimu, tuweze kuokoa hiki kizazi ambacho tusipokuwa makini nacho tunakipoteza.
Okay.